Na
Oh.
mrembo, habari yako?
Yes. Salama.
Tempo ya Warasta, Mbusii na Lion, Teketeke. Jioni yako inakupeleka vipi?
Jioni yangu sio mbaya.
Ah, hapo sawa. Umeosha mkono?
Nishaosha kitambo.
Uko na barakoa?
Niko nayo.
Hapo sawa, kwa sababu pia kafi inaenda kufika na tutaki uchelewe. Uko wapi pale unaweza tobolea siri?
Niko mahali chonjo kabisa.
Dakika 3 uko nazo.
Nitoboe sasa. Hii siri ni ukweli kabisa. Nataka kitobokee sister yangu na wazazi yangu, lakini kabisa sister yangu haipati.
Sister yako.
Sister yangu.
Kwani ni siri gani hii ya sister yako?
Kuna December vile nimekuwa leave, nilikuwa nimeenda kwa sis kumtembelea pale na Nakuru.
Wapi?
So nimekuwa pale, alafu sis alikuwa amejifungua. So mi ndo nilikuwa pale, mi ndo nafungulia mzee nyumba ndiye aingie usiku. So kumbe tumekaa karibu na huyo mzee. Mimi kutoka huko nimekuja kujipata niko na mzigo ya huyo mzee.
Bala bala bala. Bala bala bala.
Nikuuliza, ulipigwa kuni na bwana ya sister yako?
Ilikuwa tu ni kamoja tu.
Kamoja ndio kana make ay, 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 ay. Yaani
Kamoja tu.
wewe kama sasa uko na barakoa, mbona ulikosa siku hiyo kutumia CD?
Hata sikufikiria inaweza fanyika kitu. Juu alikuwa ananisumbua kila wakati. Na sisi naye alikuwa, unajua mtu akijifungua sasa hatoki.
Hebu ngoja, kusumbuliwa, unataka kusema kusumbuliwa ni kufanywa aje?
Sasa unajua most of the time wakati alikuwa ametoka ananiambia, we unafanya nini hapo, niko nakuja saa hii.
Hiyo ni
Akingine akikuja usiku anakuja kwa bedi yangu.
hiyo ni kukusumbua ama hiyo ni kukuingiza box?
Ni kuku keep company.
So ilikuwa tu ni hivyo. So mi nikakuja kujipata sasa niko na mzigo saa hii iko na 5 months. Sasa sister yangu hana habari.
Ala. Hii kitu ni ya juzi.
Ilikuwa inafanyika December.
Hii December tu ya 2019 kabla corona.
Yeah. Kabla corona.
Oh.
My God.
5 months saa hizi.
Jesus is Lord. Naonanga vitu hizo kwa internet. Sasa hebu niambie, sister yako anajua kweli uko na miaka uko na mimba mzee?
Sister yangu anajua niko na ball, yes, but hajui ni ya nani, lakini nilikuwa nataka kumtobolea hii siri leo ajue, juu najua ni shabiki mkubwa sana wa Radio Jambo, anawasikia hata.
Oh. Ala, anajua sauti yako ama utasema jina yako na umueleze ni wewe?
Hapana, sasa si nilisema my real name, anajua ni mimi.
Haujasema?
Siwezi sema jina. Lakini najua hata sauti anajua tu ni mimi.
Na nikikuuliza, huyu mzee wa sister yako ni jamaa amejimudu ako na hela, anaweza kumaintain huo mtoto ama
Ama wewe tu ni mzigo wa dhambi alikupokezea.
Hapana, huyu jamaa ako na pesa zake, lakini hata kama ako na pesa sasa atatunini kweli na sister yangu kweli atatusaidia wote wawili.
ni pesa za sister yako? Wacha nikuulize, sister yako ako na watoto wangapi na huo jamaa?
Ako na mmoja pia.
Sasa wewe unaongeza mwingine.
Sasa mimi naona nimeongeza kangine.
Nani mkubwa kati ya wewe na sister yako?
Sisi wangu ni mkubwa, mimi ni mdogo.
Ako na miaka ngapi sister yako?
Ako na almost that.
Na wewe?
Mimi niko na 23.
Wewe ni ka fresh bado eh?
Oh, kitu yani wewe si kienyeji hivi, wewe ni kabroiler.
Fresha.
Sasa ikakuwa tu hivyo. Lakini sasa saa hizi bado ananiambia tu nitakubuyia ploti, bora uchunge hiyo siri.
Sasa uko unaishi wapi? Unaishi na wazazi wenyu, unaishi kwa sister yako ama unaishi peke yako?
Hapana, mimi naishi LD.
Kwako ama kwenyu?
LD niko job mimi.
Si ndio unaishi kwako peke yako?
Ya, naishi nyumba peke yangu mimi.
Na
Kwa ananicall kila siku ndio nilale. Sasa sijui sisi anakuanga wapi.
hii ploti utanunuliwa wapi?
Mimi hiyo
Hii ploti.
Ploti.
hata sijui ni wapi.
Na hii kupachikwa ulipachikiwa wapi?
Ni huko tu kwa sisi tu Madisemba hiyo nimekuwa huko.
Kwa sister ni wapi?
Anaishi Nakuru.
Nakuru.
Oh, sasa
Lakini mimi juu niko na pesa yangu, niko na job, nilikuwa naona tu nitalea mtoto wangu, but sister yangu ajue tu hiyo siri.
Na ngoja, ngoja, ngoja. Wewe ngoja, uko na pesa yako kama ngapi hivi ile unaweza lea huu mtoto?
120 million.
Haifiki 120, lakini yenye na earn per month hiyo nafikiri inaweza huyo mtoto tu.
Na boyfriend wako alisema aje vile alijua uko na mimba?
Kuna boy mwenye tulikuwa tunadetiana naye, ilikuwa hata tuoane naye, lakini nilimwambia niko na ball ya shemeji.
Ala, kwa hivyo ushatoboa siri tayari.
Sasa akaniambia ati ajui kama kichwa wangu ni mzuri, lazima nipelekwe nipimwe.
Na wewe ni kama kichwa yako ni mzuri ukijiangalia.
Hebu simama hivi alafu uzungushe zungushe kichwa ujisikie kaa inalia ndii.
Ah, haiwezi lia. Sasa unajua mimi ndo nawashughulikia wamama pale hospitali. Sasa nimeshindwa tena, mimi ilinipata
Ala,
Aya,
na mtu.
wewe ni daktari ama wewe ni nurse?
ngoja.
Mimi ni daktari.
Ah, uongo, wewe si daktari wewe.
Ai doctor.
Wewe ni daktari wa wapi? Daktari wa?
Mimi ndio nadili na wamama, mambo ya clinic.
Oh.
Oh, ukaamua pia wewe sasa udiliwe na wewe kiclinic.
Ukuwe mama.
Ah, sasa unajua ni kitu sikutarajia, yani ni by mistake.
By mistake daktari mzima huwezi jua kalenda yako vile iko.
Ai.
Unajua sasa kitu huwezi tarajia juu sijaipata. Sasa si nilikuwa nafikiria tu hakuna kitu.
Ala.
Oh, hata kumbe daktari hupatikana.
Kwa hivyo pia
Daktari hupatikana.
Pia upatikana.
haya, usikonde. Wanajambo wamesikia siri yako. On Thursday tutaona kama hii siri tutarevisit.
Sawa.
Sasa ulikuwa unataka kutobolea nani specifically? Sister yako ama wazazi wenyu?
Nataka hii siri sistangu apate, wacha hata wazazi wasisikie, sistangu asikie peke yake.
Ajue wewe na yeye muko na mzee mmoja na uko njiani kuleta kiumbe kipya duniani.
Akae akijua.
Haya, mweleze live, labda anaweza kuwa anasikiza.
Mi najua anasikiza, najua ako kwa nyumba saa hizi. Mi namwambia tu tutulie tu, hakuna shida. Nasema najua ananisikiza na namwambia atulie tu, hakuna shida.
Haya.
Haya.
Sawa, ushamueleza amesikiza, si ametulia kwa nyumba.
Ako kwa nyumba, najua ako zingi kusikiza Mbusi na Lion.
Haya.
Na wewe uko wapi? Uko kwa nyumba ama uko kazini bado?
Ah, nimetoka kazini ndio nafungua gate hapo naenda kwa nyumba.
Haya, after tu hii siri vile imetoboka hivi mpigie simu alafu muongee, sawa?
Haya, poa.
Alafu on Thursday tukirivisit tutatuambia venye kulienda.
Sawa, poa.
Airi.
Haya.
Yeah.
Ndio hiyo dunia baba.
He!
Ndio hiyo dunia.
Unaweza kuwa umetulia tu hivi umejikwarantine.
Ukaoa bibi mmoja, Mungu akakubariki na dadake.
Alafu unasikiza tu radio vizuri, Radio Jambo, Mbusi na Lion Teketeke.
Dadake anasikia siri ikitoboka, ala!
Anastuka sauti ya dadangu.
Kumbe tena ni mke mwenza.
Ah!
Ni mke mwenza ama ni kitu kaa hiyo, si ndio?
Nika kanini ya nika side ya ka sister eh.
Kasaidi chini, kasaidi chick kana kwa ka second wife. Na ni kasistere. Na kalikuja December tu kamwambia ati sister come.
Unajua kwanza ni kadok.
Ati baba Jaden hata amekumiss.
Kuja venye una dealing na nini?
Anasema unajuanga kupika chapo.
Hata si kupika. Si yeye ni doc huko, si anashughulikia wamama. Venye nimepata mtoto kuja unishughulikie.
Ushughulikie Jaden.
Akashughulikia baba Jaden.
Ai, baba Jaden kumbe ndio daktari na ako na shindani. I am not a qualified physician.
My physician, but I'm going to give you that injection.
Haya, kama kawaida ni kutoboa siri hapa Radio Jambo na Mwaya Mtama kwa 22494.
Yeah man.
Ukianza tu na Jambo toboa siri.
Of course tuna malasa na hiyo Dr. Ringding.
Yes, kama kaya upon fire.
Yeah man, juu physician.
We are not qualified.
Tumalasie kwanza. Ndio sisi hao. Tunasema shukuru shukuru, si ndio?
Teke teke.
Yeah man.
Nani akupigia simu hapa? Ni Baba Jaden ama ni
Ah, nashindwa Baba Jaden ako wapi?
Oh.
Oh, eh. Si baba, oh, ni nani?
Haya, si Baba Jaden. Ni State House.
Oh, ni State House. Oh.
State House.
Wacha tumalize show.
Ama umesave tu hiyo namba na State House na si State House.
Hapana, hiyo nayo si unajua ni direct.
Angu tunajua maconmen siku hizi.
Ah ah.
Oh.
Si hiyo ni ukisikia ni State House ujue ni State House.
Haya, wacha tusubiri utaichukua baadaye.
Eh. We unasikianga simu yangu ikilialia on air. Live live ati tukifanya show. Ni kitu ya State House ndio inatokea mpaka kwa mitandao. Dr. Ringding.
I ring them.
I'm not a qualified physician.
Yes, aya.
Boom.
Aya.